Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central Constituency. Langu mimi nataka kusema hivi. Nataka kugusia mambo mawili. Mambo ya Central na mambo ya airport. Nataka kuanza na mambo ya Central Kenya. Kuna viongozi ambao leo ndio wamegundua ya kwamba wao ni Wakikuyu ama wana Central, West na East. Ningependa kuambia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, leo ndio umegundua kwamba watu wa Central we, no, West ama Central East iko tangu tutengeneze Kenya. Hii mambo ya Mount Kenya East ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto anatumia kugawa jamii ya Wagikuyu, jinsi wametumia kugawa Waluhya kule ili wapate njia mwafaka wa kutawala na kuzidi kuiba mali ya Wakenya.
Eh, hawa.
Ningependa kuambia waziri wa usalama Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki ya kwamba siasa ambayo umeanza kuleta Mount Kenya ni siasa ya ujinga, ukumbafu na ukiritimba wa hali wa juu. Faida gani jamii ya Central wanapata ndani ya uongozi wa William Ruto?
Eh, bwana.
Alafu wasensi fulani wanalipwa na profesa ati wanaita vyombo za habari wanatangaza wao ni Mount Kenya East. Ati sasa wanataka kusema ya kwamba ati wao ndio wanasupport Profesa Kithure Kindiki. Maana wenyewe wakumbafu tena wajinga wa hali wa juu.
Kabisa.
Wakati William Ruto na serikali lake anadhulumu wananchi, mnatuambia mambo ya Mount Kenya East, ngine West. Tangu serikali ya Kenyatta, Kibaki, Uhuru Kenyatta ndio umegundua sasa Mount Kenya ni mara mbili.
Wasileta hapo.
Hii ndio vitu ambavyo mnafanya Kenya inazidi kuibiwa kwa sababu ujinga ya wanasiasa. Hadi sasa saa hii ndio Kindiki amejua yeye ni mwanaume. Kama ni mwanaume, kwa nini hukuchaguliwa na William Ruto 2022? 2022? Lazima tuwaambie viongozi kutoka Mount Kenya kwamba siasa ambayo mnaanza kuleta Mount Kenya ndio siasa Ruto anataka divide and rule, alafu wanakuja kutumia nyinyi kama tissue.
Eh, hawa. Oi.
Lazima Wakikuyu wajue kwamba wanatumika vibaya na Kimani Ichung'wah na Profesa Abraham, waziri wa usalama wa kindani Kindiki. Na hii siasa tutakubali. Lazima Kimani Ichung'wah ajue kwamba wanatumika vibaya, waache kugawa Wakikuyu kwa manufaa ya Rais William Ruto, kwa manufaa ya tumbo zao. Usalama ipo. Ukienda Northeastern magari inatekwa nyara kwa barabara, alafu unatuambia sasa Profesa Kithure Kindiki ndio kiongozi bora atanaweza fanya maendeleo. My friend, jamii ya Mlima Kenya, siasa ya Ruto ni kufanya mali ya Mkikuyu igawanywe kidogo kidogo, kisha wakati wa kura vingine wataenda na mrengo fulani mrengo fulani, ila wazidi kukuja kuiba Kenya na Raila Odinga waizi na wanafiki.
Eh, hawa.
Mambo zetu ya huko Luo Nyanza hakuna maendeleo kwa sababu Odinga na chama chake cha ODM. My friend, enough is enough. Hao watapeli wameuza airport.
Eh, bwana.
Nikiingia kwa airport, hii kampuni inaitwa sijui Adena, ni ya family, si ya India, ni family.
Eh.
Wanafanya kitu ambacho inajulikana kama money laundering, ulanguzi ya kifedha. Wanalanguzi fedha kule India na Prime Minister wa India Modi, hao ndio watapeli wa India.
Eh, hawa.
Hao watapeli imeleta watapeli wa Kenya. My friend, Jomo Kenyatta International hako ile kama ni mkumbafu kiasi gani? Unachukua airport unauzia foreigners. Ani hata kama wewe unapenda pesa kiasi gani, tumia hata akili dakika mbili. Fikiria, Museveni hapa hawezi uza Uganda airport Entebbe.
Wameniuliza bwana.
Ah, Museveni hawezi uza Entebbe, hawezi. Hapa Mama Suluhu hawezi uza Dar es Salaam, hawezi.
Nani ameuza?
Wakenya, muko na masikio, muko na kura, muko na nguvu. Wakati imefikia tuondoe vinyangarika wa ODM. Ruto ni ODM, Raila ni ODM plus vinyangarika wote waende nyumbani.
Good boy, good boy, good boy.
Wote ni vinyangarika, wote vinyangarika.
Paka Badi.
Hakuna maendeleo Nyanza. Kuna barabara moja imekulwa, kama unataka kunimuua muniue.
Paka Joe.
Imekulwa na kampuni ya nani? Raila Odinga kule Migori County bana.
Na Joe.
My friend, wakati gavana wa kwanza wa Migori Zakaria Okoth Obado alikataa kandarasi zipewe kampuni ya Raila Odinga,
Joe hiyo.
County ikiongozwa na tapeli mkubwa Junet Mohamed wakaanza kushutumu governor.
Na Mbadi.
Ati governor anafanya kazi na Ruto. Leo wanafanya na nani? Si Ruto ndio wanafanya nayo leo.
Mudavadi.
Hiyo barabara ni Sori Migori. Kampuni ya Runinga imekula. Mkitaka kuniua muniue. My friend, enough is enough.
Oparanya.
Hatutaruliwa na wajangili.
Eh bwana.
Pesa zetu wanabeba.
Na matumbo.
Enda Yala, naitwa Yala, Yale Parliament, East Africa Parliament. Yala, badala Raila Odinga chukue vijana ambao wampigania anapeleka mwanawe. Kwani yeye ndio kana watoto ambao anafaa kupeleka Yala? My friend, enough is enough. Wametukula ya kutosha kwa tapeli. Wa Kenya, siasa ya Raila Odinga, siasa ya Uhuru Kenyatta, wote ni tapeli wakubwa.
Eh. Imeisha. Imeisha. Yes. Na wewe ni kijana ya Uhuru Kenyatta.
Ni watapeli, babako ni mtapeli, unasema ni mtapeli bwana. Mambo ya airport, nataka nikuhakikishie. Mambo ya Aden, sijui Aden, wote ni wanafanya mlanguzi ya kifedha. Rais anafaa kujitokeza atuambie ni huyu jamaa, familia moja ambao wanaiba mali ya Wahindi kule India, wameletwa hapa Kenya kuiba airport yetu. Inamaanisha rais hana haja na Mkenya, ako haja na kutengeneza mali. Wale wanaofanya money laundering wameletwa Kenya kuchukua airport. Inamaanisha ukitaka kuuza pembe ya ndovi itakuwa inapita airport inapelekwa India. Ulanguzi zote ambayo inafanya itakuwa inafanya airport, kwa sababu maaskari wetu ni idara ya usalama hawatakuwa na uwezo ama mamlaka ya kufanya ukaguzi ya ulanguzi ya fedha, ulanguzi ya midarati kwa airport, kwa sababu walanguzi ndio wamepewa tenda. Itakuwaje mlanguzi amepewa cheo tenda? Sasa maaskari wetu itafanya kweli kazi ya kutosha? My friend, Mkenya, nikimalizia, ujinga ya ODM imefika mwisho.
Eh, hawa.
Kila mtu akula kwa mlango ya mamake, sikuli kwa Raila Odinga na sikuli kwa Ruto. Enough is enough.
Eh, hawa. Bwana, naomba tu tafadhali.